Inawezekana uko na kiu kubwa sana ya kumwona Harmonize na Kajala wakiwa pamoja kwenye mahusiano. Kama wewe ni mfuatiliaji wa masuala haya ya entertainment, najua utakuwa unaelewa vizuri. Mwijaku kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuwa akipush agenda hii since last week akisema kwamba kuna kila sababu ya Harmonize na Kajala kurudiana, na alikuwa anahitaji tarehe 15 mwezi wa 12 kama ndio tarehe ambayo kuna jambo kubwa litaenda kufanyika pale viwanja vya Leaders Club, na akiaminisha watu kwamba best couple inarudi tena, yani best couple welcome back Leaders Club tarehe 15 mwezi wa 12 2024, na amekuwa akiipush hiyo agenda kweli kweli. Sasa stori zikawa nyingi sana kwamba what's going on, ni kweli Harmonize na Kajala wanarudiana, na watu walikuwa wanasubiri sana kuona kwenye kurasa ya Kajala, lakini pia kwenye ukurasa wa Harmonize what's going on. Sasa leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram Harmonize amefunguka kuhusiana na hilo swala kwenye Insta story yake, ambayo of course yeye naye ameonekana kama anashangazwa kama ambavyo sisi pia tunashangazwa kwamba Mwijaku hiyo agenda ameitoa wapi. Kwenye Insta story hiyo Harmonize ameandika maneno yanasomeka hivi: "What's real going on? Napigiwa simu nyingi sana tarehe 15, sijui best sijui nini." Akaweka emoji kama anashangaa, then anasema nampigia Mwijaku na warudia. Kwa hiyo tusubirie tamko lake baada ya kuwasiliana na Mwijaku, tujue Harmonize ameongea nini na Mwijaku, na hiyo tarehe 15 ina special appearance ya namna gani, kutokana na jinsi Mwijaku anavyoipamba kwamba ni siku ya Harmonize na Kajala. You know what I'm saying. Sasa kama ulimisi vitu alivyokuwa anaviandika Mwijaku kupitia kwenye Instagram yake, Mwijaku alianza kwa kuposti kitu kinachosomeka: "Nawakumbusha tarehe 15, na maanisha this week, tunakwenda kumkaribisha Shemela hapa Konde Gang. Je, yeah, unajua makutano ni wapi? Hayo ya saa 7 mchana." Hiyo ilikuwa ni caption ambayo aliiandika Mwijaku siku nadhani kama mbili au tatu hivi zilizopita. Then akaandika caption nyingine ambayo ilikuwa inasomeka kama: "Fakti kwa Kajala na Harmonize, Mhubiri 9 mstari wa 7, nenda ukale chakula chako kwa furaha, ukanywe na divai yako kwa moyo mchangamfu, maana Mungu amekwisha ikubali kazi yako. Vaa vizuri, jipake mafuta kichwani, furahia maisha pamoja na mkeo umpendaye muda wote wa maisha yako ya bure ambapo Mungu amekujalia hapa duniani, maana hilo ndilo ulilopangiwa maishani katika kazi yako hapa duniani. Kila unachotaka kufanya kafanye kwa nguvu zako zote, maana hakuna kazi wala wazo wala maarifa wala hekima huko kuzimu unakokwenda." Hiyo ilikuwa ni caption ya Mwijaku ambayo aliiweka katika kuhakikisha kwamba anaendelea kupush swala hili ambalo anadai yeye kwamba tarehe 15 itakuwa ni siku ya welcome back Kajala kwenye couple, best couple of the year. Je, unahisi ni kweli kuwa Harmonize na Kajala wamerudiana? Hii ni AS Media, naitwa Kenneth Kevin Exclusive. Enjoy.